Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaimi lihuquqillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'd, darsa yetu ya leo tunaanza katika aya ya 43. Tunaanza aya ya 43 Surati Nahli, sura ya nyuki. Surati Nahli, sura ya nyuki, aya namba 43 ndiyo tunayoanzia leo. Katika kauli yake Mwenyezi Mungu, wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Maana ya maneno hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama arsalna min qablika, na hatukuwatuma kabla yako, min qablika, mitume, illa rijalan, isipokuwa ni watu wanamume, nuhi ilaihim, tuliowafunulia, tuliowapelekea wahai, la malaikata, sio malaika, la malaika, sio malaika. Katika Swawi, Sheikh Muhammad Sawi anasema sababu nuzuliha, sababu ya kushuka aya hii, anna kufara Makkah qalu, ni kwamba makafiri wa Maka walisema, ma kana Allahu an yursila rasula min arrijal, hivi haikuwa yawezekana kwamba Mwenyezi Mungu amtume mtume kutoka katika wanamume, watu wanaozingatiwa ni wanamume? Bali laiq an yursila malaka, bali jambo linalolingana na sifa ya Mungu ni kumtuma malaika. Kama vile Nabii Muhammad kuwa ni binadamu, wao wanaona ni kasoro, kasoro ambayo haikufaa yeye apewe utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anawajibu Muhammad kuwa ni binadamu na asiwe malaika, hiyo si kasoro, hiyo si kasoro kabisa. Sasa ndo anamwambia wama arsalna min qablika, na hatukuwatuma kabla yako mitume, illa rijala, isipokuwa walikuwa ni binadamu, walikuwa ni watu kama wewe Muhammad. Hilo la watu wako kuona wewe kuwa binadamu ni kasoro, ni akili zao wenyewe tu, ni ule ufinyu wa maarifa, ufinyu wa uelewa walionao, ndio wanaona kwamba hiyo ni kasoro, ndio wanaona kwamba hiyo ni kasoro. Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni katika tafsiri yake Safwatu Tafasiri, alipotafsiri aya hii anasema wama arsalna min qablika ya Muhammadun ila al-umami, hatukuwatuma kabla yako ewe Muhammad kwenda kwa nyumati asabiqa almadhiya zilizopita, illa bashara, isipokuwa tuliowatuma ni binadamu, binadamu ambao nuhi ilaihim kama auhaina ilaika, tunaowafunulia wahai kama tulivyokufunulia wewe.
Almufassirun, kama alivyosema Al-Alama Al-Qurtubi katika tafsiri yake, wamesema mufassiruna wa Qur'ani ya kwamba ankara mushriku Quraish nubuwata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mushrikina wa Kiquraish waliupinga, waliukataa utume wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqalu, na wakasema, Allahu a'dhamu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, min an yakuna rasuluhu bashara, kuliko kuwa mtume wake ni binadamu. Kama vile Nabii Muhammad kuwa ni binadamu, wanaona si kasoro kwa mtume tu, ni kasoro hata kwa Mungu mwenyewe, kwamba sifa ya Mungu hailingani mtume wake kuwa ni binadamu. Fahalla ba'atha ilaina malaka, kwa nini hakumtuma kwetu malaika? Fanazalat, ndipo ikashuka aya hii ambayo tunaanzia darsa yetu leo, aya 43, wama arsalna min qablika illa rijala, hatukuwatuma kabla yako isipokuwa tuliowatuma ni watu binadamu, nuhi ilaihim, tuliwapelekea wahai, la malaika, sio malaika. Fasalu ahla dhikri, hivyo waulizeni wajuao, waulizeni wenye ujuzi, alulama, wajuzi bitaurati wa Taurati wal Injil na Injil. Je, mitume waliotumwa kwao walikuwa malaika au walikuwa binadamu kama Muhammad aliyotumwa kwa Waislamu? In kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui dhalika hayo. Fa innahum ya'lamunahu, hakika hawa na wazuoni wao wanalijua hilo. Wa antum ila tasdiqihim aqrab, na nyinyi muko karibu zaidi kuwasadiki wao, min tasdiqi almu'minina bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuliko kuwasadiki wanaomwamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Sheikh Marsawi hapo kwamba nyinyi muko karibu zaidi. Takdiri ya kauli yake Mwenyezi Mungu, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui, ni kwamba in shakaktum fi dhalika, ikiwa mumetia shaka katika hilo la kuwa Muhammadi hawezi kuwa mtume tu ni binadamu, fasalu, basi waulizeni wanawazuoni wenu. In kuntum la ta'lamun, ikiwa hamjui, ala sabili fadhl wa taqdir, ikiwa hamjui hayo. Wa illa fahum alimuna bidhalika, na kama si hivyo basi hawa wanawazuoni wenu wanalijua hilo kwamba Muhammadi kuwa binadamu si kasoro ya utume wake kamwe. Wa innama kufruhum inad, na hakika ukafiri wao ulikuwa ni upinzani tu, sio kwamba hawajui. Maana miongoni mwa waliopinga utume wa Nabii Muhammad walikuwamo pia wanawazuoni, walikuwamo pia wanawazuoni wao miongoni mwa waliopinga utume wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walikuwa pia wanawazuoni wao wamo kadhalika vile vile, walikuwamo wanawazuoni wao pia kadhalika vile vile walikuwamo ambao walopinga utume wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi, ahadu kibar al-mufassirin, mmoja wa wafasirina wakubwa wa Qur'ani, anasema waqad i'tarada al-mu'aniduna min al-kufari ala kauni ar-rasul bashara, walifanya upinzani kina nani? Al-mu'anidun, wapinzani wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni binadamu.
Idha arada Allahu an yursila rasula, Mwenyezi Mungu anapotaka kumtuma mtume, fayanbaghi an yakuna malaka, kwamba yatakikana awe malaika na asiwe binadamu. Faqalu, wakasema, walau shaa Allah, na lau Mwenyezi Mungu angelitaka kumtuma mtume, la anzala malaika, angeteremsha malaika bwana ndo awe mtume wake, kama ilivyo katika aya 24 ya Suratul Mu'minun, aya 24 ya Suratul Mu'minun. Kaannahum mustaqallu risala, kama vile wao wameliona jambo la utume ni jambo dogo, ni jambo dogo sana, an tariqi bashar, kuja kupitia kwa binadamu, kwamba midamu ni binadamu na utume wake basi ni jambo dogo tu, jambo hafifu. Na hili pia min ghabawati lkufri wa hamaqati lkafirin, tokana na ujinga wa ukafiri na upumbavu wa makafiri vile vile. Lianna rasula hina yuballighu risalata Allah, kwa sababu mtume wakati anapofikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqau ala atiqihi mas'uliyatani, juu ya mabega yake kunakuwa majukumu ya aina mbili, masulia ya aina mbili. Masuliyatul balagh bil ilmi, jukumu la kufikisha elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa masulia at-tatbiq bil amal, na masulia ya kwenda sambamba na kazi yenyewe, wa numudhajiyatu suluk, na ule mfano wa tabia ambazo anatakiwa kupita kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fayamuru salata wa yusalli, anaamrisha sala na yeye mwenyewe anasali, wa bizaka wa yuzaki, anaamrisha zaka na yeye mwenyewe anatoa zaka, wa bisabri wa yasbir, anaamrisha kusubiri na yeye mwenyewe anasubiri kama mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo aliyokuwa mtume. Falaysa balaghu bilqawli faqat, sio kufikisha kwa ulimi tu, kwa kusema tu, la, kama walivyo baadhi ya viongozi anakuambia fuateni maneno yangu, msifuate, fuateni maneno yangu, msifuate vitendo vyangu. Haiwezekani. Mtume hakuwa hivyo. Mtume hakuwa hivyo, la, bal bisuluk, bali mtume yeye mwenyewe aliongoza pia kwa tabia zake vile vile, tena suluku la amali, tabia za kimatendo, matendo ambazo yalikuwa ni anumuzaji, ni mifano kwa watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Maneno sio yanayoigwa, kinachoigwa ni vitendo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hatukuwatuma kabla yako Muhammad isipokuwa tuliwatuma ni watu nuhi, tuliwafunulia wahi. Fasalu ahla dhikri kuntum la ta'lamun, basi waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui, ikiwa nyinyi hamjui. Bilbayinati wazubur, kwa hoja. Ijaru wa majrur mutaalliqu bimahzuf. Bilbayinat, imefungamanishwa na kitendo gani? Arsalnahum bilbayinati, kwamba tuliwatuma hao mitume bilbayinat, ay bilhujaji, kama anavyosema Jalaleni hapo, bilhujaji, kwa hoja alwadhiha, hoja zilizo wazi wazi. Tuliwatuma kwa hoja zilizo wazi wazi hao mitume waliopita, Nabii Musa, Isa, Nabii Daud, Nabii Suleiman na wengineo, ambao wote walikuwa ni binadamu kama alivyo mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ni binadamu, kwa hoja wa zubur na vitabu. Tuliwatuma kwa hoja na vitabu.
Wa anzalna ilaika dhikra, na tumekuteremshia wewe Muhammad utajo, kumbukumbu ambao ni Qur'ani. Kalimatu dhikr, neno dhikri, waradat fil Qur'ani alkarim, limepokewa katika Qur'ani tukufu, kathira, kwa wingi, bimaani mutaaddida, kwa maana nyingi, maana mbalimbali. Dhahir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumekuteremshia Qur'ani, lengo litubayina linnas, ili uwabainishie watu. Litubayina linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila, yale yaliyoteremshwa, ilaihim, kwao, yale walioteremshiwa, fihi, katika hiyo Qur'ani, min alhalali walharam, miongoni mwa halali na haramu. Ma ajmala min alahkam, wabainishie hukumu zilizoteremshwa kwa ujumla. Fabayanu almujmal min alquran, basi ubainifu wa kilichoteremshwa kwa ujumla unapatikana ndani ya Qur'ani. Takafala bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dhamana ya kubainisha hayo aliibeba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ahadithuhu sallallahu alaihi wasallam, hivyo hadithi zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasharhi wa tafsiri lilquran, ni kama sherehe na tafsiri ya Qur'ani, ni kama sherehe na tafsiri ya Qur'ani. Lengo la pili la kuteremshwa Qur'ani kwako wewe Muhammad, baada ya kwamba uwabainishie literemshwa kwao, walaallahum yatafakkarun, na ili wapate kufikiri, fi dhalika, katika hiyo Qur'ani, fayatabirun, na wazingatie. Fayatabirun, na wazingatie. Walaallahum yatafakkaruna fi hadha alqur'ani fayatta'idhun, na ili wao wapate kufikiri katika hii Qur'ani, wapate mawaidha, wawaidhike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia, afa amina alladhina makaru sayiat, hivi wamejiaminisha wale waliofanya vitimbi vya maovu. Makaru almakarati sayiat, waliofanya vitimbi vibaya, binnabi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi dari nadwa, katika jumba la Dari Nadwa, min taqyidihi, vitimbi vya kumfunga Mtume, au katlihi, au kumuua, au ikhrajihi, au kumtoa, kama dhukira fil Anfal, kama ilivyotajwa katika sura ya Anfal kwamba wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin, wao wanafanya vitimbi na Mungu anaharibu vitimbi vyao, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuharibu vitimbi vya wenye vitimbi. Afa amina, ibara hii imekuja katika hamza al-istifham allati tustafhamu au tastafhimu an madhmuni aljumla, ambayo inataka Kufahamishwa madhumuni ya jumla iliyo baada yake, kwamba ajahilu ma waqa'a limukhalifi al-anbiya as-sabiqina min al-adhab, hivi wamekuwa wajinga, wameshindwa kujua yale yaliyowatokea walio wakhalifu mitume waliopita, ile adhabu iliyowatokea wale, wao wameshindwa kuijua. Faaminu makra la, hivyo wamejiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu ambaye ndio vitimbi vyake. Ai anna amnahum limakrillah, yani kwamba kujiaminisha wao na vitimbi vya Mungu na adhabu ya Mungu, nashi'u an jahlihim, chanzo chake ni kutokana na ujinga wao wa kushindwa kuyajua. Bima waqa'a lilmukadhibina min al-umami sabiqa, yale yaliyowatokea wapingaji katika nyumati zilizopita. Kisha Mungu anasema makaru sayiati. Makru ni atabyit alkhafi linail, ni dhamira yenye kujificha ndani, linaili ya kumshambulia, mimman la yastati'u mujabahatuhu bilhaqi, yule ambaye huwezi kupambana naye kwa haki, wa mujaharatihi, na kupambana naye wazi wazi. Huwezi wewe kumnuilia mtu jambo baya yoyote yule, isipokuwa uwezo wako utapokuwa umeshindwa kupambana naye live, ana kwa ana, ndipo unamfanyia vitimbi, unamfanyia hila, unamkodia majambazi wakamdhuru na mfano wa hayo, na mfano wa hayo. Na ndio Mungu akasema kuhusu wanawake, inna kaidakunna adhim, Yusuf 28 aya, inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Katika haki ya shaitani akasema inna kaida shaitani kana dhaifa, An-Nisa 76 aya, hakika vitimbi vya shaitani ni dhaifu. Falmakru dalilun ala dhaf, vitimbi ni dalili ya udhaifu. Mwenye nguvu hafanyi vitimbi kwa sababu ana nguvu ya kutimiza analolitaka kulitimiza. Vitimbi vya nini? Wamadama kaiduhunna adhima, na muda wa kuwa vitimbi vya wanawake ni vikubwa, idhan dhafuhunna aidan adhim, udhaifu wao basi ni mkubwa vile vile. Wakadhalika fi kaidi shaitan, ilipokuwa vitimbi vya shaitani ni dhaifu, basi na udhaifu wake ni dhaifu vile vile. Dhahir? Na tahadhari kukumiliki mtu ambaye ni dhaifu, kwa sababu hilo itapotokea kuna watu wanataka kukushambulia, basi atachofanya yeye ni kukuacha peke yako, atakukimbia kwa sababu anaujua udhaifu wake, kwamba mie ubavu sina, sasa huyu aliojitia kiherehere atabaki mwenyewe hapa. Dhahir? Sasa Mwenyezi Mungu anasema hao wamejiaminisha na vitimbi hao wanaofanya vitimbi kwamba an yakhsifa Allahu bihimul ardha, kwamba Mwenyezi Mungu hatawadidimiza Ardhini. Wamejiaminisha na hilo. Ka Qarun, kama alivyofanywa Karuni, kama alivyofanywa Karuni. Alkhasfu, neno lilokuja hapo katika aya, an yakhsifa Allahu bihimul ard. Alkhasfu, neno khasfu ni kudidimia. Huwa taghyibu lardhi ma ala dhahriha, kuzamisha ardhi kilio juu yake, kama jengo hili la msikiti tulio hapa ndani linazama linakwenda chini. Hii ndio khasfu, kwamba ardhi inadidimiza kitu hicho. Fankhasafa shay ay ghaba fi batin ardhi, kwamba kinazama kinapotea katika tumbo la ardhi. Na miongoni mwa hayo ndio kukaja neno khusuful qamar, kupotea kwa mwezi, ghiyabu dhaw, yani kupotea kwa mwangaza wake mwezi. Na miongoni mwa hayo kuna kauli yake Mwenyezi Mungu, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamdidimiza yeye na nyumba yake ndani ya ardhi. 81 aya Surati Al-Qasas, Mwenyezi Mungu alipokuwa anaelezea habari ya kumwangamiza Qarun. Wa hadha naw'u min al-adhabi alladhi jaa ala suwarin mutaaddida, na hii ni aina ya adhabu ambayo imekuja kwa sura mbalimbali kama ilivyotaja Qurani tukufu kwamba fakullan akhadhna bidhambihi, kwamba kila mmoja tulimwangamiza kwa namna ya dhambi yake. Hawakuangamizwa walioangamizwa kwa adhabu ya namna moja. Al-Ankabut aya 40, Mwenyezi Mungu amesema maneno hayo. Fakullan akhadhna bidhambihi, kila mmoja tulimwangamiza kwa namna ya dhambi yake ilivyokuwa. Faminhum man arsalna alaihim hasiba, miongoni mwao wako tuliowapelekea tuliowatumia upepo. Wa minhum man akhadhathu sayha, na miongoni kuna ambao walioshikwa ni ukelele wa radi. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, na miongoni mwao tuko wako tuliowadidimiza ardhini. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao wako tuliowazamisha kama Firauni. Sasa asema wamejiaminisha na hayo kwamba Mwenyezi Mungu hata wadidimiza ardhini, au yatiyahumul adhab, au haitawafika adhabu min haithu la yashurun, kutoka mahala wasipotazamia, mahala wasipopajua. Wana imani hiyo. Sheikh Muhammad Ali anasema, Muhammad Ali Asabuni katika tafsiri yake Safwa, alipokuwa na tafsiri aya hii anasema, hal amina haulai lkufar, je, wameamini hawa makafiri, alladhina makaru birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ambao wamemfanyia vitimbi mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani, wahtalu, na wakafanya hila, liqatlihi, ya kumuua, fi dari nadwa, katika jumba la Dari Nadwa. Hal aminu an yakhsifa Allahu bihim al-ard, je, wameaminika kwamba Mwenyezi Mungu hata wadidimiza ardhini, kama faala biqaruna, kama alivyofanya kwa Karuni? Au yatiyahum al-adhabu min haythu la yash'urun, au yatiyahum al-adhabu baghtatan, Au adhabu kuwafika kwa ghafla, fi hali amnihim, katika hali ya kujiaminisha kwao, wastiqrarihim, na kutulia kwao, min haithu la yakhturu bibalihim, kutoka mahala fikra zao haziwezi kuwazia, wa min jihati la ya'lamuna biha, na kutoka mahala wasipopajua. Wamejiaminisha na hilo. Au yakhudhahum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin, au Mwenyezi Mungu kuwaangamiza fi taqallubihim, katika mipito pito yao, ai fi asfarihim, katika safari zao, litijara, za biashara, washtighalihim bilbai washira, na kushughulikia kwao kuuza na kununua, ndio taqallubi zenyewe, mipito pito yenyewe. Fa innahum ala ayi hali la yu'jizuna Allah, kwa hakika wao juu ya hali yoyote hawawezi kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwaangamize. Ataqallubu maana yake ni al-intiqal min halin ila hal, ni kuhama kutoka hali fulani kwenda hali fulani, au min makanin ila makan, au kutoka mahala kwenda mahala. Walintiqal min makani aliqama, kuhama kutoka mahala pa kukaa, ila makanin akhar, na kwenda mahala pengine. Dalilu alquwa walmaqdura, ni dalili ya nguvu na uwezo. Haithu yantakilu linsan min makanihi hamilan mataahu, pale mwanadamu anapohama kutoka mahala pake hali amebeba mzigo wake, wa jamia ma yamliku, na vyote anavyovimiliki, liyunshia lahu harakata hayatan jadida, ili aanzishe harakati za maisha mapya, fi makanihi aljadid, katika mahala papya. Idhan, kwa hivyo ataqallubu fil haya madhharu min madhahiri alquwa, kuhama katika uhai, katika maisha ni jambo linaloonyesha, jambo mojawapo linaloonyesha nguvu, pale ambapo yastatiu an yuqima hayatan jadida, mtu anaweza sasa kuishi maisha mapya, wa yahfadhu malahu fi rihlatin taqallubihi, na kuhifadhi mali yake katika safari ya kuhama kwake. Dhahir, kama ilivyokuja katika aya surati 7 18 na 19 aliposema Mwenyezi Mungu, waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahiratan wa qaddarna fiha sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Ya salam, tukajalia baina yao na baina ya vijiji ambavyo tulivyobariki ndani yake, tukaweka vijiji vilivyodhahiri, tukakadiria humo mwendo, tukawaambia nendeni, tembeeni katika miji hiyo usiku na mchana, hali ya kuwa mkiwa katika amani. Hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwakusanyia aina nyingi mbalimbali za neema. Miji yao akaipa amani, safari zao zikawa za amani, akawapa vituo vingi vya kupumzika na raha katika safari zao. Lakini wao la alajab, talabu min Allah an yubaida baina asfarihim, waliomba kwa Mwenyezi Mungu aweke mbali baina ya safari zao.
Kanahum aradu an yatamayazu an dhuafa, kama vile wao walitaka wajitenge na watu waliokuwa dhaifu, ghair qadirina ala mashaqati safar, ambao hawakuwa na uwezo wa kuvumilia taabu za safari, wa tarhal, na kusafiri kwenyewe. Wakasema baid baina asfarina hata la yaqdiru dhuafa minhum ala khawdhi hadhihi almasafat, ili kuwakomoa wale wanyonge wasioweza kutembea, wabaki nyuma, wao mamwinyi watembee kwa sababu wana nguvu. Ubaguzi haukuanza leo, ulianza zamani, eh? Au yakhudhahum fi taqallubihim, au iwashike adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au Mungu awaangamize wakiwa katikati ya safari zao za kibiashara na kushughulikia kwao kuuza na kununua. Fama hum bimujizin, basi wao si wenye kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna rabbakum la raufur rahim, na kwa yakini Mola wenu, Bwana wenu mlezi, kwa yakini ni mpole na mwenye huruma, pale ambapo hakuwaharakishieni nyinyi adhabu, hakuwaharakishieni adhabu. Au yakhudhahum ala takhawufin, au awaadhibu juu ya hofu, hali ya kuwa wana hofu, mutarakibina linuzuli aladhabu, wakingoja kushuka adhabu. Kama alivyosema Ibn Kathiri, hilo litakuwa ni zito mno, kwani kupatikana lile unalosubiri litokee pamoja na hofu ni jambo zito, kwamba kuna jambo unasubiri lije lakini una hofu nalo, hiyo peke yake ni adhabu vile vile, tena kubwa kuliko hata ile adhabu ya kungojea kwenyewe. Lakini fa inna rabbakum la raufur rahim, hakika Bwana wenu mlezi ni mpole na mwenye huruma sana, pale hakuiharakisha kwenu adhabu, hakuiharakisha adhabu. Allah anasema, tuishie hapo katika aya ya 46, 47. Darasa yetu inshallah tutakuja kuianza katika aya ya 48. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu anil yamini washamaili sujadan lillah wa hum dakhirun. Tutakuja anza katika aya hiyo leo biidhnillah. Tuishie hapo katika aya. Tulianza 43, tunaishia katika aya ya 46, 47. Tutakuja anza aya ya 48 biidhnillah tabaraka wa taala. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina wa ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atiqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla ash-shu'un wa aqirr bir-ridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akrama man satar. Wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa 'ala as-sahbi al-masabih al-ghurar 'alima sirri wa akhfa mustajib da'awat. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul 'anna al-mushkilat walhamdulillahi rabbil alamin.